Baada ya kuishi na wao na kujua hali yao, aliwapata hawa watu ni wanyonge sana, watu ambao wamepitia maonevu makubwa. Dhul Qarnaini akawa yuko tayari kuwasaidia wanyonge na yuko tayari kuwasaidia waliodhulumiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni furaha yetu kuwa nanyi katika kipindi cha leo ambapo tunaangazia kisa cha Dhul Qarnaini kama ilivyoelezea Al-Qur'anul Karim na kufafanuliwa na maulamai katika wale ambao wana ufahamu wa visa vilivyotangulia pamoja na sehemu ambazo visa hivi viliweza kutokea, ili tuweze kupata mazingatio na kujifunza katika visa ambavyo viko katika Al-Qur'anu Al-Karim. Dhul Qarnaini baada ya safari yake ya magharibi na akafuata tena njia nyingine katika safari yake ya pili ya mashariki. Baada ya kumaliza majukumu yake yaliyompeleka magharibi na yaliyompeleka mashariki, akafunga tena safari ya tatu ambapo anaelekea upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini ni upande ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kuwa hii dunia ina pande na sehemu nne: mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Dhul Qarnaini baada ya kumaliza shughuli yake ya mashariki akafuata njia itakayompeleka kaskazini ambapo ni Ashimal, north ya kati ya baina ya mashariki na baina ya magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituhadithia safari hii ya tatu ya Dhul Qarnaini akielekea kaskazini, anasema Allahu jalla jalaluhu, thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina as-saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawlan. Hii ndiyo simulizi Allahu jalla jalaluhu kwa Dhul Qarnaini atba'a sababa, akafuata njia na uwezo aliopewa na Allahu jalla jalaluhu, Akasafiri safari ya kuelekea upande wa Ashimal ambao ni north au kaskazini. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atba sababa, akafuata njia na akafuata sababu na akafuata kila alichonacho akakitumia kwa njia nzuri, kama vile alivyoanza safari yake, atbaa sababa. Dhul Qarnaini rahimahullah akasafiri kawaida safari za zamani, safari nzito, safari ngumu, safari zenye dhiki na tabu, kwa sababu ulikuwa ni usafiri wa miguu na wanyama au pengine hata kupanda bahari. Hivi ndivyo ilivyokuwa safari hapo zamani. Lakini safari ile Dhul Qarnaini alitumia uwezo aliokuwa nao wa kusafiri, wa kijeshi, wa kiuchumi, mali na nguvu na ilmu, ambazo hizi ndio viegezo vya kumfikisha mtu katika malengo yake baada ya kufuata yanayotakikana kufuatwa ili afike anapokwenda. Akaenda Dhul Qarnaini hata mpaka idha balagha baina saddaini, akasafiri mabonde, mito, milima, majangwa mpaka akafika sehemu ya kaskazini. Katika sehemu ya kaskazini alipofika Dhul Qarnaini, alifika mahali penye alama as-saddaini, majabali mawili au ngome mbili. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuhadithia. Safari yake ya tatu ilimpelekea Dhul Qarnain mpaka akafika mahala ambapo kuna as-saddaini, baina as-saddaini, baina ya milima miwili. Alipofika milima miwili, Dhul Qarnaini alipata katika milima ile kuna mashimo na kuna matobwe, au kwa lugha ya kisasa mahandaki, kama vile anavyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake. Dhul Qarnaini akaona hapa si mahali pa kawaida, kuna milima kisha baada yake kuna mashimo, na mashimo yale ni mashimo makubwa ya watu kuweza kuingia ndani au watu kuishi ndani yake. Dhul Qarnaini rahimahullah akawa ni mwenye kusimama katika hii milima miwili. Hii milima miwili bila shaka maulamai wakaanza kuitafuta. Alipofika Dhul Qarnaini baina saddaini, katika milima hii miwili iko wapi? Kwa sababu kama tulivyoelezea, visa hivi vya Qur'an lengo na makusudio ni kutupa mazingatio. Ikiwa kisa hakina mazingatio, inakuwa hakina faida. Na visa vyote vya Qur'ani vina malengo na vina mazingatio. Maulamai wa jiografia pamoja na ulamai wa tafsir, baada ya kuisoma hii aya, hatta idha balagha baina saddaini, mpaka katika safari yake ya kaskazini akafika baina ya majabali mawili. Wakaanza kuulizana maulamai, haya majabali mawili yako wapi? Ili waweze kufahamu safari ile ya Dhul Qarnaini kama ilivyomfikisha magharibi na ikamfikisha mashariki, na sasa amefika kaskazini. Tena hapa kaskazini kuna majabali mawili. Ulamai wakaja na utafiti, wakafikia kiwango cha kusema kuwa naam, tumeweza kujua majabali haya mawili yapo wapi hapa duniani. Ima yanafanana kwa sifa na umbile alivyohadithia Allahu jalla jalaluhu au alivyohadithia Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji, maulamai wana maelezo yafuatayo kuhusu yalipo haya majabali mawili. Kauli ya kwanza, na ni kauli ambayo ni maarufu, na ni kauli ambayo ina nguvu, na ni kauli ambayo labda inaweza ikaitwa ni kauli ya jamhur, kuwa majabali haya mawili As-Saddaini alipofika Dhul Qarnaini yapo baina ya nchi iliyopo hivi sasa ya Armenia na Azerbaijan. Hii ni kauli ya al-Imamu Al-Qurtubi na Ibn Kathir na As-Sa'di na Wahba Az-Zuhail na wa mufassirina wengi wakiitafsiri hata idha balagha baina as-saddaini, wanasema haya majabali mawili alipofika Dhul Qarnaini yapo baina ya nchi hizi mbili, Armenia na Azerbaijan. Bila shaka inapokujia majina ya nchi hizi mbili, Azerbaijan na Armenia, ikiwa ni mfuatiliziaji wa habari na matokeo ya ulimwengu wakati wa sasa, hizi nchi mbili kwa sasa hivi zipo katika hali ya wasiwasi wa kutoaminiana, na miaka miwili iliyopita waliweza kuingia katika vita baina yao, vita vikali vizito, akatoka nchi ya Azerbaijan kuwa ni mshindi. Azerbaijan ni nchi ya majority wanaoishi ni Waislamu. Armenia ni mchanganyiko, wengi wao ni Orthodox, Wakristo au Anasara, na percentage ndogo katika hali ya sasa hivi ni Waislamu. Ama kauli ya pili ni kauli ya Ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir. Anasema rahimahullah, na ni moja katika wafasiri wa Qur'ani wazuri, katika maulamai wenye kutegemewa kauli zao na utafiti wao, na tafsiri yake ni moja katika tafsiri ambazo zinapewa kipaumbele na maulamai katika kubainisha mambo mengi ya kisheria, ya kihukumu na fiqhi na ahkam, na vile vile sira na tarikh. Ibn Ashur anasema katika tafsiri yake kuwa ikiwa kuna kauli ya kuwa hii ngome ipo baina ya Armenia na Azerbaijan, lakini vile vile haina kizuizi kusema kuwa hii ngome vile vile iko yenye kufanana nayo, ambapo haiko katika Azerbaijan au katika Armenia. Bal Ibn Ashur anasema hii ngome aliyofikia huyu Dhul Qarnaini ipo katika jangwa la Gobi Desert iliyopo katika nchi ya China na Mongolia. Kwa kauli hiyo unaona kuwa Ibn Ashur ameelezea upande wa pili wa rai yake na upande wa pili wa utafiti wake kuwa ikiwa jamhur wamelizungumzia kuwa hili haya majabali yapo katika Armenia na Azerbaijan, yeye anasema kulingamana na utafiti, hasa utafiti wa athari uliofanywa na baadhi ya wana jiografia na wana historia na wale ambao wanajihusisha na athari za zamani, walipata katika Gobi Desert iliyopo baina ya China na Mongolia kuwa kuna athari ya ngome ambayo inafanana na ngome aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina as-saddaini, majabali mawili.
Na hawa ni kauli, na hii ni kauli ya baadhi ya maulamai wachache ambao wana msimamo huu wa Ibn Ashur. Ama kauli ya tatu ni kauli ya mufassir vile vile ambaye ni Al-Alusi katika tafsiri ya Ruhul Ma'an, anasema kweli Dhul Qarnain alienda kaskazini. Katika safari yake alifika baina as-saddaini, majabali mawili, lakini majabali haya mawili hakuna athari iliyopo mpaka leo, bal anakwenda mpaka anasema haya majabali hakuna anayejua mahali yalipo. Huenda pangine majabali haya mawili yaliweza kuingizwa katika bahari baada kuwa bahari imetapakaa na ikawa haya majabali mawili yameweza kupotea na hajulikani yalipo. Kwa kauli hizi tatu, ya kwanza ambao ni kauli ya Jamhur kuwa ile ngome aliyofika Dhul Qarnaini ipo baina ya Azerbaijan na Armenia, au kauli ya pili ambayo inasema ipo baina ya China na Mongolia katika Gobi Desert, na kauli ya tatu kuwa majabali haya mawili aliyofika Dhul Qarnaini hayajulikani yalipo, huenda ikawa maji ya bahari yameweza kuyameza na hakuna anayejua majabali haya mawili yaliyopo. Hizi kauli tatu, na kauli ya nne ni mtu kusema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Dhul Qarnaini, baada ya uchambuzi huo wa sehemu ya majabali yalipokuweko, tunaenda kwa kauli ya Allahu jalla jalaluhu ambayo inasema wajada min dunihima qauman, aliwapata baina ya asaddaini, baina majabali haya mawili, qauman, watu. Qur'ani haikusema hawa watu ni watu aina gani, ila Qur'ani iliwasifu kwa sifa moja, na sifa yao la yakaduna yafqahuna qawlan, hawa watu lugha yao na akili zao hazina ukali wa kuweza kufahamika. La yafqahuna qawlan, watu wanyonge wala hawajui kusema, wao hawaeleweki wala watu hawawaelewi, watu ambao lugha yao ni ngumu mno. Ndugu mtazamaji, turudi katika hii aya moja, wajada min dunihima qauman, aliwapata Dhul Qarnaini baina ya majabali haya mawili, chini yake kwenye mabonde, qauman, watu. Itakuwa haki ikiwa kuna upenyo mdogo finyo, mtu yoyote aliyesema hawa qauman, hawa watu ni watu aina gani? Hawa watu je, mpaka leo wapo au hawapo? Bila shaka itabidi twende tena kwa maulama kuangalia walivyosema wajada min dunihima qauman. Dhul Qarnain baada ya kufika kwenye majabali mawili aliwapata chini ya bonde, dunihima, chini yake kwenye milima, qauman, kuna watu. Man haulai lqaum, hawa watu ni watu aina gani? Katika tafsiri za maulamai wa zamani wamewazungumzia watu hawa kwa ijmai na kwa ujumla kwamba hawa watu ni katika kizazi cha Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam kilichotapakaa baada ya tufan. Kizazi cha Nuh alayhi salatu wassalam Kimoja kilikuja Afrika na kingine kikabaki Mashariki ya Kati ambao ni Sam, na kingine kikaondoka kikaenda upande wa Europe, Central Europe na Eastern Europe na Western Europe, ambao hawa ni watoto wa Yafith bin Nuh alayhi salatu wassalam. Bila shaka baada ya kufahamu kauli hiyo, maulamai wa zamani waliliacha suala hili, wakasema hawa qaum ambayo Dhul Qarnaini aliwapata chini ya majabali ni katika kizazi cha Yafith bin Nuh. Wakaendelea utafiti na uvumbuzi kulingamana na elimu ya kisasa na uvumbuzi wa masomo ya kisasa kama alivyo tubashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allama al-insana ma lam ya'lam, mwanadamu akawa ni mwenye kutaka kujua zaidi kuhusu kisa hichi cha Dhul Qarnaini na hawa watu ambao aliwapata Dhul Qarnaini chini ya milima hii miwili. Miongoni mwa ulamai wa kisasa ambaye vile vile ana uzito katika tafsir na ana uzito katika fiqhi na ana uzito katika usulul fiqhi, Dr. Wahb Az-Zuhail katika tafsiri yake Tafsirul Munir fi al-Aqida wash-Sharia wal-Manhaj anasema haulai alqaum, hawa watu minas-Saqaliba, ni wenye kutokamana na kizazi na kabila la Saqaliba, alladhi ambao yaskununa sharqi, wanaishi upande wa mashariki, albaharul aswad, upande wa bahari nyeusi ambao ni Black Sea. Huko fihi kumepatikana saddun mani', ngome kubwa, baina jabalaini, baina majabali mawili, karibu na mji wa Adriat, mji ambao uko mpaka leo unaitwa Adriat. Mji huu wa Adriat upo baina ya majabali ya Caucasus, ambapo wana jiografia na wana sayansi pamoja na tourist, watalii, waliweza kupata baadhi ya mabaki ya ngome ya Saddaini alipofika Dhul Qarnaini. Lakini ndugu mtazamaji, mwanzo Wahab Az-Zuhail anasema haulai alqaum, hawa watu minas-Saqaliba, wanatokamana na kizazi cha Saqaliba. Ni kina nani hawa As-Saqaliba? Saqaliba katika lugha ya Kizungu wanaita Slavs. Maana ya Slavs ni kama neno la Kizungu ambalo lina maana ya watumwa, na sababu ya kusema kwamba ni watumwa ni habari itakayofuatia baada yake baina ya hawa watu ambao ni Slavs au Saqaliba au Sulaf, baina yao na Yajuja wa Majuja. Iko dharura ya kwenda kufanya utafiti, na baada ya utafiti tukaja kufahamu kuwa hichi kizazi ambacho Dhul Qarnaini alikipata chini ya majabali kwa ijtihad ya Wahb Az-Zuhaili katika tafsiri yake, anasema kizazi hichi kinaitwa As-Saqaliba au Slavs. Neno Slavs ambapo leo kuna nchi kadha wa kadha zinajiita kwa lugha yao au kwa lugha yenye kufanana na As-Saqaliba au Slavs, ambapo ndipo watu ambao wanaishi chini ya majabali ya upande wa Armenia na Azerbaijan alipowafikia Dhul Qarnaini, wakiitwa Slovakia au Slovenia au Czech Slovakia. Hawa Saqaliba Slavs au Salabenin wanagawanyika makabila matatu. Kabila la kwanza ni Saqaliba al-Gharb au Western Slavs. Hawa Western Slavs ni katika hivi sasa wanapatikana katika nchi ya Poland na Slovakia na Czech. Kisha baada yake kuna Eastern Slavs ambao ni Saqaliba Sharq, wanapatikana katika Great Russia, Belarusia na Ukraine. Baadaye wanagawanyika kundi la tatu, Saqalib al-Junub au Southern Slavs. Vilevile hawa wanapatikana mpaka leo katika nchi za Bulgaria, Macedonia, Serbia, Croatia na Slovenia. Ndugu mtazamaji, hii ni ijtihad ya utafiti uliofanywa na mmoja katika maulamai wa Kiislamu Wahba Az-Zuhail, na miongoni mwa kitabu chake maarufu ni Al-Fiqhu ala madhahibi al-arba'a, fiqhi katika madhehebu manne, na tafsiri yake Tafsiri Al-Munir. Akagusia kuwa wajada min dunihima qauman, hawa watu ni Slavs ambao wanapatikana katika nchi ambazo tumezitaja. Maulamai hawakuwa na la kusema, ila wakaja na msimamo mwingine, wakasema kama ilivyo ikhtilaf ya majabali mawili yapo Armenia au Azerbaijan au Gobi Desert au yako baharini, basi vile vile wakasema naam, inaruhusiwa mtu kufanya ijtihad. Akifanya ijtihad akipata, anapata thawabu mara mbili, na akikosea anapata thawabu mara moja, haswa kwa mtu kama alim, mwanachuoni akafika kiwango cha kuwa ni mwanasheria wa usulu alfiqhi na usulu altafsir na ni faqih Wahba Az-Zuhail. Wakasema ni ijtihadi yake, lakin wallahu a'lamu bihim. Na kauli ya wale ambao waliirudisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajada min dunihima qauman, wakasema kama hatujui milima ilipo, basi vile vile hatuwajui hawa watu ni watu aina gani. Dhul Qarnain wajada min dunihima qauman. Baada ya kuishi na wao na kujua hali yao, aliwapata hawa watu ni wanyonge sana, watu ambao wamepitia maonevu makubwa. Dhul Qarnain akawa yuko tayari kuwasaidia wanyonge na yuko tayari kuwasaidia waliodhulumiwa. Hawa watu wakawa wana maombi au wana ombi la kutaka kumuomba Dhul Qarnain. Qalu, wakasema, ya Dhul Qarnain, ewe Dhul Qarnain. Hawa watu ambao la yafqahuna qawlan, hawaelewi maneno ya watu wala watu hawaelewi maneno yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalu, wakamwambia Dhul Qarnain. Walimwambia vipi? Ni ilhali wao hawaeleweki, la yafqahuna qawlan, hakuna mtu anaelewa maneno yao wala wao hawaelewi maneno ya mtu, lakini bado walizungumza. Walizungumza vipi na la yafqahuna qawlan? Ulamai wanasema mtu anapoishi na watu kwa muda huenda wakawa ni mwenye kuelewa lugha yao, hasa mtu kama Dhul Qarnain ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kila sababu ya jambo lolote kuweza kulifikia. Dhul Qarnain akafahamu maneno ya hawa watu kwa haraka. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimpa ilham ya kuweza kuelewa mazungumzo na maneno ya hawa watu. Na kauli ya tatu ni kuwa palikuweko na mtu mkalimani mwenye kutafsiri wale watu wakizungumza, kisha baadaye akimuelezea Dhul Qarnain wanaoyataka. Qalu ya Dhul Qarnain, wakamwambia ewe Dhul Qarnain. Walimwambia nini? Shida yao ni nini? Bila shaka kwa sababu ya wakati itatubidi tusimame kidogo hapa, na inshallah kipindi kitakachofuatia tusikie ombi la hawa watu na baadaye majibu ya Dhul Qarnain baada ya kujua suala ambalo watamuuliza. Qalu ya Dhul Qarnain. Ndugu mtazamaji, hadi kipindi kitakachofuatia, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kukielezea kisa hichi chenye mafunzo kizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.